Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Karibu sana kwa YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana kwa familia yetu, The Kenyan American Home Family maze, na feel free kubonyeza subscribe, finya subscribe, alafu utakuwa connected as part of the Kenyan American Home Family. Na the Kenyan American Home Family, nashukuru sana, nashukuru sana support yenyu. Nyi ma subscribers, notification gang, watu wale premier gang, nyinyi ni watu wa nguvu sana, nyinyi ni watu wa nguvu sana. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa mahali tumetoka, mahali tumefika. Imekuwa journey mzuri, imekuwa journey mzuri. I think mliona video nilipost juzi ama nikiongelelea watu vile wanapata visa za Canada. Alafu nimeongea before vile pia watu wamepata visa za US. Watu wanapata visa na ni ukweli. Mimi hata nikwambie ukweli. Unajua kuna watu tu unajuanga, mimi nawajua majina kwa sababu ukiingia Premiere unapata the same same names. Ukisoma comments unapata the same same names. Na mimi kitu inanifurahisha ni kwamba some of the people, wale watu nilianza nao, some of the people I started with, so many people have come to the US, which is amazing, the US and Canada. Na hiyo ni it is something to be so thankful for. Ati wale watu unaonanga wale watu yani wanakuaga wamekishikilia. Mimi nawaombeaga sana kwa sababu ninawajua. Mnadhani saa ingine siwajui, lakini nawajua. Kwa sababu ukiingia comment section utawapata hapo. Hao ndio watu wana comment video the first. Hao ndio watu wana comment hata video before video itoke. Mimi nawaombeaga by the way. Watu kama wanasema God huyu, God huyu na ile na vile, kwa sababu kuna watu wako na nini, wako na anataka kukuja, anataka kujisaidia. Yeye amejitolea kila kitu. Na mimi nikikwambia ukweli by the way, the people, wale watu wamekuwa na hiyo motisha, mtu anasoma content na content na content. Mara mingi hao ndio watu unakuja wanakuta wana succeed. Kwa nini? Kwa sababu na hii journey ya kukuja US, hii journey ya kuenda Canada, hii journey ya kuenda Europe, hii journey inataka information. The more information uko nayo, the better your chances are za kukuja. Hata saa ingine si pesa. Unajua saa ingine watu wanakalia sana pesa. Usikalie sana pesa. Unaweza kuwa wale watu wamekuja hata pesa hawakuwa nayo. Lakini ni information. Na ndio mimi napenda sana kukalia hapo kwa information, kupeana information. Lakini besides the point, leo nilikuwa nimekuja hapa story time. Nilikuwa nimekuja hapa story time kwa sababu one of the things na hii channel yangu pia, mimi hutakanga kumotivate watu. Na hii story sijawahi peana before. Hii story ni mara yangu ya kwanza ever kuwahi peana, kuambia watu. Na hii story nikikumbuka kitambo before nipatiane, ilikuwa inanifanya ni feel very emotional. Nilikuwa ninalia sana kwa sababu nilikuwa nakumbuka hii story inanikumbusha umaskini. Na mimi kama kuna kitu nachukia ni umaskini. Kama kuna kitu nachukia ni umaskini. Adui yule mkubwa sana ni umaskini. Hata si shetani. Umaskini ndiye adui yule mkubwa sana. Na mimi vile nilikuwa maskini na zile madharau zote nilifanywa na watu, imefanya mi nachukia umaskini na roho yangu yote. Na naona mimi afadhali hata nijitolee, nipige research, afadhali nijitolee, ni sacrifice usingizi yangu, nipige research isaidie mtu atoke kwa umaskini. Kwa sababu mi naelewa. Naelewa umaskini, naelewa madharau, naelewa kuwekwa chini kwa sababu wewe hauna kitu. So hii story yangu ilianza hivi. So mi nilimaliza form 4. Kumaliza form 4, niliwaambia mimi nilikuwa nimetoka mahali, sisi tulikuwa maskini. Sisi tulikuwa maskini mpaka most of the time nilikuwa nafukuzwa high school. So ni kama nusu ya wakati wangu high school nilikuwa nyumbani kwa sababu mama hange afford kulipa school fees zote. Nilikuwa na mtu ananisponsor lakini alikuwa analipa kidogo. So lakini wengine hakuna. So most of the time mimi nilikuwa nafukuzwa nakaa nyumbani. So sikuweza kuattend shule sana lakini nilijitolea nikasoma. Na nilikuwa a very bright student kwa sababu nilijitolea na nikapita. Lakini wakati nilimaliza high school. Kumaliza high school unajua lazima ungoje muda before results zitoke. So hiyo ndio time mimi marafiki wale tulikuwa tunasomea pamoja exam ya KCSE Hiyo ya form 4, maisha yao ikaanza kuendelea kwa sababu wao walimaliza. Marafiki wangu wengi walikuwa watu wanajiweza. So after kumaliza high school wakaenda kila mtu either akaingia college, akaingia nini, wakaenda makazini, wakaanza kufanya kazi. Mimi wameanza macollege, mimi nilikuwa najua mama yangu hangeweza kunisaidia kwa sababu hakuwa na fedha. In fact hata wakati results za KCSE zilitokea, mimi nilikaa karibu mwaka mzima kama sijaziendea. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na balance ya school fees. So walikataa na certificate yangu. Walikataa na certificate yangu na nilikuwa nimepita. So nimekaa tu hivi nikaanza kufikiria. Nilikuwa napenda sana. Mimi kutoka nikuwe mdogo nilikuwa nataka kukuwa accountant. Hii imekuwa ndoto yangu kutoka nikuwe mdogo. Mimi sikukuwa na baba yangu, lakini baba yangu alikuwa anafanya mahali kulikuwa na accountants. So mimi hiyo dream ya kuwa accountant nilitoa kwa baba yangu, even though nilikuwa na mama yangu. So mi nikasema wacha nikaweza tu hivi kidogo niende niweze tu niende niweze niingie Nairobi CBD downtown, nitembee kwa college zote, nichukue brochures. Unaona zile brochures za shule zinasema hizi courses, nichukue brochure zote za zile shule zote zina offer CPA courses, nikuje nizilete zote pamoja, nione ile inaweza kuwa the cheapest, na niulize mama yangu kama anaweza nilipia. So hivyo ndio nilifanya, lakini kitu ilikuwa ngumu. Sikuwa na fare. Sikuwa na fare ya kutoka nyumbani mpaka Nairobi. Sikuwa na fare ya kutoka Nairobi, nyumbani mpaka Nairobi. Na ilikuwa ngumu. Sikuwa nimeanza kazi yangu ya mjengo because after some time hiyo ninawaibia. Later on ndio nilikuja nikaanza mjengo. Hapo ndio nikaanza kutengeneza pesa kidogo, nikaweza kupata pesa ya mfuko. So hiyo time sikuwa na kitu, singeweza kufika Nairobi. So the only thing ningeweza kufanya ni kujaribu kutafuta mtu wa hapo kwetu, mtu tu wa karibu anaweza nisaidia na ride. Eh? Anaweza nisaidia na ride ya kufika Nairobi. Mtu wa watu wana drive, akudrive mpaka Nairobi. So mimi nikatafuta, nilitafuta wiki kama 3 sijapata mtu. Jaribu kuomba fare, sina nini, sijapata fare ya kuenda Nairobi. Imagine, niko Nairobi. Niko Nairobi Dagoretti. Najaribu kutafuta fare kutoka Dagoretti mpaka Nairobi. Nimekosa, nimekosa. Na nimekosa mpaka mtu wa kunipatia ride kutoka nyumbani mpaka Nairobi. Lakini after 3 weeks nikapata huyu jamaa. Na huyu jamaa tukakaa chini naye nikamwambia utanisaidia sana. Akaniambia ni sawa. Unaona ni wale tu jamaa, mimi nimefurahi nimesaidiwa. Akaniambia ni sawa. Mimi ndakuchukua asubuhi niende nikudrop Nairobi kwa one of the colleges, we ufanye shughuli zako, ukimaliza shughuli zako uende ukae Uhuru Park. Jioni nikirudi nyumbani nitakuja nitakuchukua nikupeleke nyumbani. Mi nimefurahi kwa sababu najua ilikuwa ndoto yangu sana niende nitembee hizo macollege. Sasa hiyo zilikuwa hizi macollege akina Zetech nini zilikuwa zimejaa hivi Nairobi, ndio ilikuwa na I think saizi imekuwa mingi, zimekuwa nini, mingi zimekuwa ma university kutoka nitoke. So mimi hiyo ndio nilikuwa nimefurahi sana, even though nilikuwa najua naweza fanya hii kazi yote alafu nirudi nyumbani mama niambie hakuna kitu, haezi nilipia hata the cheapest course haezi nilipia. So tukaorganize hiyo asubuhi niliamka, nilikuwa 1 hour early, 1 hour early nikingoja huyu msee. Huyu msee akakuja akanichukua, tukaanza safari. Mimi sasa aki, unajua mtu amekufanya favor kama hiyo, I'm very polite. Normally mimi ni mtu polite, mimi si mtu, unaona kuna wale watu mi generally vile mara mingi vile unanionanga hivyo ndio mkuaga in person. Mi nakuaga very polite. Tukikosana na wewe kuna kitu ile mbaya sana umenifanyia. So mi nimekaa hapo kwa driver seat, nimefunga seat belt, hata unaona sitaki, nataka tu yani ile nia yangu ni kufika Nairobi. Niko na mission. No, so tukaanza safari, tukaanza safari. So tumeenda, gari ilikuwa imenyamaza. Alafu unajua saa ingine hautaki kuanza story na mtu hataki story. So unamwacha aanze story. So mi nime relax hapo, tukaenda, tukafika Kawangware. Tukafika Kawangware kuna ka traffic hivi. Imagine. Mimi hakuna kitu, hata sijafanya nini. Unaona vile mtu umepewa lift na mtu unanyenyekea.
Umepewa lift na mtu hata hautaki kusonga, unataka tu unakaa hivi kama statue, kwa sababu unajua huyu mtu amenipiga favor, siwezi ongea. Sawa? So mimi tu tulifika hapo Kawangware Ungwaro, nikataka kuadjust kiti, nika adjust. Unaona saa ingine umekuanga kiti unataka kuadjust kidogo ndio ukae vizuri. Hivyo ndio nilifanya. Kuniliadjust kiti, nikasonga kwa kiti nilikuwa nimekaa. Jamaa aliniangalia. Niliona tu jamaa ameturn ameniangalia vibaya. Akaniambia, "Unafanya nini? Unataka kuniharibia viti?" Ushai yani kitu, mtu amekwambia kitu haujashikanisha, kwa sababu mimi ile kitu tu nimefanya nimeadjust tu kiti kidogo. Nilikuwa kajamaa kakonde sana. Sikuwa na kilo niko nazo siku hizi. Nilikuwa jamaa mkonde, nimeadjust tu kiti. Jamaa akaniangalia vibaya, akakasirika. Akaniambia, "Unataka kuniharibia viti? Mbona unasonga hivyo?" The whole time mimi nashtuka kwa sababu sielewi. Unaona sasa mtu anaweza kuaccuse kitu huelewi, mimi sielewi. Yaani akaniambia, "Unataka kuniharibia viti." Jamaa nikaona jamaa amepull over. Akaniambia, "Toka. Toka nje, unataka kuniharibia gari. Unataka kuniharibia gari, viti zangu. Na kusaidia na wewe." Ai, ai, akasema maneno mingi. The whole time aki mimi nimenyenyekea, nimepewa ride, nimekaa chini. Ni kwa sababu najua mtu ananipiga favor, alafu out of, kwa sababu tu nimesonga. Huyu jamaa tu, lakini naelewa. Mimi wacha ni nini, karibu nikuwe emotional. We. Saa ingine unajua ukitoanga hizo story huko. We, we. Mungu aliniokoa akanitoa huko, lakini saa ingine ukirudi mahali. Wa. Haya. Haya. We, sijui nani anakatakata vitunguu hapo. Sawa. Haya. Tuendelee, nani huyu anajaribu katakata vitunguu? Haya, sawa. So mi nilikuwa nimepitia hizi vitu, hizi vitu nilikuwa nimepitia. Madharau nilikuwa nimepitia. Nilikuwa nishazoea kutreatiwa kama second class citizen. Unajua ukiwa umaskini, watu wanaona wewe hauna value hata kidogo. We. So wewe, I think niko emotional, si kwa sababu ati inaniuma, niko emotional kwa sababu niko na shukurani, shukurani mingi sana kwa roho yangu. So huyu jamaa akapull gari kando, akaniambia nitoke. Kawangware. Mi sijakosea. Nime adjust tu. Sijaguza kiti. Nime adjust tu mwili yangu kwa kiti ndio nikae comfortable. Unajua saa ingine unakaanga unataka kuadjust ukae comfortable. Hivyo ndio mimi nilifanya. Jamaa akapull, akakasirika. Akakasirika, akasema maneno heavy. Heavy, heavy, akiniambia, kai. Lakini mbona watu, eish. Mbona watu ni wanyama hivyo lakini, seriously. Yeah?
Sielewi haki, surely sielewi mbona watu ni wanyama hivyo. Yaani aya, so jamaa akanishukisha na akaenda. Amenitukana. Hakuna kitu nimefanya. So mimi kutoka Ungwaro, kwa sababu at least alikuwa amenitoa nyumbani akanipeleka Ungwaro. So mi by the way hata after hapo hiyo siku sikulia by the way, kwa sababu hiyo siku nilikuwa hizi ni vitu nishazoea. Hiyo si kitu, hiyo si hata si kitu. Nilikuwa nimefanyiwa hata, nimefanyiwa vitu mbaya kuliko hizo. To the point mtu anatemea makohozi chakula yako na unakula. Mtu kukuambia kutoka kwa gari, hiyo si nini? Hiyo ni kitu umezoea. So jamaa akaniambia nitoke. Hiyo siku hata nilinini, akili yangu hata inafikiria asante sana by the way kwa huyu msee amenifikisha Ungwaro. Amenifikisha Ungwaro. Sawa. So nikachapa kalesa mpaka kutoka Ungwaro, nikachapa mguu mpaka Nairobi. Nikapitia college zote nilikuwa nataka kupitia. Alafu nikaenda, so nimemaliza, nilikuwa najua, nikamngoja by the way. Alikuwa amesema na anatokeanga job 4:30, atakama anichukue tuende home. Na tulikuwa mahali, so mahali tulikuwa tumeongea mimi na nini, tulikuwa tumebeba majuala, imejaa mabrochures. Kitu tunaniambia ngoja huyu msee pengine anaweza atakama kuchukue. Oh, mimi nikangoja 4:30 imeenda, imefika 5. Imefika 5 niko Nairobi, kwa Uhuru Park mtu wangu. Na lazima nirudi mpaka Dagoretti. Ndio nikaona huyu msee akuji. Huyu msee akuji. Aliniambia anatokeanga 4:30. Atakuwa hapo 4:30 on the dot. Alikuwa very strict. No wonder hata mi asubuhi niliamka 1 hour. Nilikuwa nime make sure I was ready 1 hour before akama nichukue. Sawa. So yani sikuwa nimejiprepare. Nilikuwa najua napigwa ride mtu wangu. So hata zile vitu nilikuwa nimevaa hazikuanga mazee vitu za kupiga kalesa, lakini juu nimetoka Ungwaro mpaka Nairobi mguu. Nikatoka Nairobi mpaka Dagoretti mguu. Yeah. Na nikafika poa by the way, hata saa hiyo hata akili yangu iko tu, mimi naelewa. Naelewa kwa sababu nilikuwa nimezoea hivyo ndio watu treatiwa kama hawana pesa. Nikafika home mazee, hey, nikafika home late. Nilikuwa fika home nilikuwa huko sijui karibu saa 5 ya usiku ndio nilikuwa nafika nyumbani. Nilikuwa nafika nyumbani. Hey, lakini man, na juala yangu haki. We, juala yangu nimeng'ang'ana nayo kutoka huko na mabrochua huko. Nikafika home, nikafika home. Hey, hiyo story sijaipeana. I think no wonder nilikuwa emotional sana, ni kwa sababu ilikuwa sijawahi hiyo, sijawahi rudi hapo kufikiria kuna mtu alinifanyia hivyo. So umse alinifanyia hivyo kwa sababu sikuwa na fare. Gari kama una fare hata gari sasa sijui kugua nayo, hatukuwa na, maana hata baiskeli hatukuwa tunaona, hatukuwa na any mtu wangu, tulikuwa tumesota. Ile unasikia umesota kama church mouse, hivyo tulikuwa tumesota hivyo. So nikiangalia hii story, nikifikiria hiyo story mazee, hiyo story 20 some years later. Ni 20 some years later ama after high school huko karibu 20 some, 20 or so years ago. Alafu mazee niangalie saa hii mahali God amenifikisha. Guy. We. No Unaona saa ingine maze ukichekingi msee akipost vitu, usijudge tu msee, usiingie tu kujudge msee. Ukichekingi mi saa ingine naendaga na post, so mu travel, nawambiaga hii story, mu travel naendaga na every time na travel ile nini mu tumiaga, wanakwambiaga enda kwa lot, chukua any car, drive. Any car kwa lot, chukua udrive. Nimeendesha gari mingi sana. God ameni bless, nimefika mahali nili break hiyo generational cycle of poverty. Lakini mazee, mi nakumbuka huyu msee, hata sijui alienda wapi. Huyu msee hatujawahi. Mimi hata mimi nikamuona by the way, mi naweza mbariki. Mtu kama huyo nikimuona, mi naweza mbariki. Naweza mbariki. Kwa sababu alifanya nipige tizi, mtu wangu, alifanya nipige tizi kutoka hey, yeah. Lakini una imagine, na naelewa watu wengi mnanisikiza, watu mmepitia story kaa hiyo, mmepitia story kaa hiyo mazee. We mbiaga usikufe moyo. Just because sahi inakaa vitu ni noma, haimaanishi ati vitu zitakuwa noma. Oh. Haimaanishi vitu zitakuwa noma all the time. Musemaga hivi mazee. Wacha nikwambie mwanaume, mtu asiai kuambia ati buda we ni mwanaume hufai kutoa machozi. Ah, ah. Huyo mtu hajui ile kitu umepitia mtu wangu. Wacha nikwambie. Kutoa machozi, kukuwa emotional doesn't mean you're not a man enough mtu wangu. That means you're in touch with your manhood. Vitu zingine ni emotional, vitu zingine huwezi fichia mtu wangu. Kai. Madharau zingine mtu wangu huwezi ninia. Utakaa ngumu mpaka utaanguka kama jiwe. Na unakutaga watu tu men die slowly kwa sababu mara mingi wamefichia hizo vitu. Unakufa na hizo vitu mtu wangu. Sasa ama unaamua kutolea bibi, kupiga bibi na watoto juu ya hasira zimejaa kwa roho yako, badala kutoa uongee na mtu unini. So yeah. So ukionaga mimi napenda pigaga content juu ya magari. Tumetoka mbali maze, tumetoka mbali. Kai, tumetoka mbali. Tumetoka mbali, tumetoka mbali. Na nimekuja hapa maze ni kuencourage na hiyo story. God ni mso, tumemaliza hii nini. Hata hii haikuwa, hii sikuwa nimepanga, hata sijui. Yeah, yeah, yeah. Shida, shida, shida maze, poverty. Naona mimi nikikwambia mimi umaskini nachukia na roho yangu yote. Nachukia na roho yangu yote. But ni kuencourage. Usi give up. Don't give up, man. Usi give up, usi quit. Usi quit. Yeah. Usijaribu uquit. Maze, keep pushing kwa sababu ipo siku. Ipo siku wa kufukuzao kwa gari mtu wangu. Utawapatianga ride. Ipo siku. Ipo siku God atakubless maze. Guy. We. Ni hivyo tu by the way, hiyo ndio ilikuwa story leo. Hiyo story sijaiambia mtu. Hata madhangu sikuwahi mwambiaga vile nili hizo brochures. Hata sijui mother kama aliuliza mbona unafika late hivi. Madhangu hakuwaga ananiuliza unatoka wapi saa hiyo. Mimi niliingia mtaa. Ungeniangalia nilikuwa kavumbi mtu wangu. Unajua kuchapa kalesa mtu wangu kutoka Nairobi mpaka Dagoretti. Guy. Even though kuna watu wanafanyaga hiyo kitu daily by the way. Watu wakiendaga huko jua kali na nini na hawana fare, watu chapa kalesa. So hii si kitu watu hawafanyagi. Lakini maze kama hujazoea kufanya kitu kaa hiyo, alafu kama uko umejiprepare mentally, inakuwa ngori, inakuwa ngori. So hiyo ndo mazee, hiyo ndo story yangu, hiyo ndo story yangu mazee. Na God akakama kani bless. God akakama kani bless. Hey man, yeah. Lakini mazee, ukiwa kwa hiyo position aki, usiai fanya hivyo yani, usiai fanya hivyo aki. Kwa sababu haujui. No, ukipata hiyo ni ka little chance, umse angekuwa tu, hiyo ni opportunity God alikuwa amewekea kwa umse. Anionyeshe compassion. Compassion. Yani umse angekuwa, yani mtu mimi ningemkumbuka for the rest of my life. Vile alinifanyia, hata kama even though hizo mabrochure after kupeleka, mother alikaa chini akaniambia, Hana do, ndio nikaanza kazi ya mjei, nika give up on masomo. But umse ningemkumbukaga kwa story yangu, ati alibadilisha story yangu, alipatia ride mpaka tao na akanirudisha. Lakini hivyo ndio namkumbuka mazee. So God akikupatia opportunity kukua in someone else's life maze, compassion maze, compassion muhimu. Onyesha, be kind to that person. Haujui, you might be the only one, na unaweza kuwa wewe ndio bridge God amekuweka hapo kuwe daraja ya huyo mtu kunini aki. Na mahali hiyo story ya huyo mtu itakuwa inapigwa, story yako pia itakuwa inapigwa, kwa sababu ulikuwa daraja, ulikuwa daraja. Haya watu wangu, barikiweni sana. Fiti man, fiti man.